Welcome back again to another powerful episode. This is Bonga254, the place where we talk about peace, love, mindset, and leadership. My name is Glory, and today's episode is raw, really, and necessary. Breaking mental chains and how to overcome generational poverty. This is Bonga254. Let's start here. Poverty is not just lack of money. Yaani umaskini sio kukosewa tu na pesa. Unajua sahii watu wengi Afrika wanajua umaskini ni kukosewa tu na pesa, but acha nikuambie kitu leo, umaskini sio kukosewa na pesa tu, na utajiri sio kuwa na pesa bro. Utajiri unatokana na akili yako. Utakuta mtu ako nasema ati mimi siwezi fika hiyo level fulani, ati hiyo level ni ya watu fulani hivi na hivi. Ama utakuta mtu mwingine iko anasema mimi siwezi kuwa mtu fulani, hiyo kiwango ni ya watu fulani hivi na hivi, ama mimi siwezi miliki kitu fulani juu hizo vitu fulani ni za watu maybe wa hivi na hivi. Na kitu nitakwambia leo, hiyo mind inatokana na ujua uko kwa jela yenye haionekane, na hiyo jela yenye haionekane imeletwa na maybe ndugu zetu, maybe mazingira yetu, maybe familia zetu ama culture zetu hizo za kusema ati umaskini ni kutokuwa na pesa tu. Bro, acha nikwambie hizo maybe ni culture ama ni culture zetu. Nakwambia hizo mi kweli siziamini sahi. Cause mi mwenyewe kitu naamini utajiri ni akili bro. Na anytime mi manze nawaambiaka akili yangu ndo mali yangu, na mtaji wangu mkubwa sana ni akili yangu niko nayo. Ni kuwa na mind mpya, cause huwezi badilisha maisha yako na hujabadilisha hiyo kitu yenye inaingia kwa akili yako. Na utabadilisha hiyo kitu yenye inaingia kwa akili yako aje? Soma vitabu, sogelea watu wenye maono, ikaa na watu wenye wana make sense. Ya, sio kukaa tu eti utafikiria na mind itagrow. Hapana. Ebu kaa mazingira mazuri, fikiria positively, soma vitabu, watch ma TV zenye zinajenga watu, na sana sana kama we ni Christian unasoma Bible sometimes sana, cause hakuna wisdom ama knowledge yenye inakosa kwa Bible. Kila kitu iko kwa Bible. Kumbuka mazingira yako inaweza kuwa maskini, lakini we akili yako sio maskini. Ni lazima kufikiria tajiri, ni lazima kufikiria mbali, na kila kitu itakuwa sawa. Na step ya pili ni kujiongeza thamani ya kibinafsi. We mwenyewe unajipea thamani, we mwenyewe unajua value yako. Na utajipea value aje? Amka asubuhi, we mwenyewe jiambie, mimi ni solution kwa next generation. Mimi mwenyewe ndo ndajisupport kwa life yangu. Mimi mwenyewe, yani jipee kwanza hiyo motivation ya kujiamini mwenyewe. Be proud of yourself. Step 3, tunajua in many Africans home talking about money is taboo. So wengi wanasema tukiongelea about money na watoi, maybe haitakuwa poa, maybe tuongee nao mambo tu ya God. Hapana, acha nikwambie kitu leo. Unajua si wenyewe tuko hivi juu maybe hatukuchanuliwa na wazazi wetu. Let's teach our kids to dream over ajira, to become creators, innovators and investors. Share a story. Nilikutana na jamaa fulani huko Kibera. Jamaa akaniambia amezaliwa Kibera, amekomalia Kibera na anafikiria atakufianga Kibera na anazikwa Kibera. So roho iliniuma sana wakati nilimuona huyo kijana venye anaongea, na roho haikuniuma kusema ni kuona kwenye mahali anaishi ama mahali analala, but roho iliniuma kuona Kusikia venye anafikiria. 'Cause kitu ndakwambia leo, akili yako ndo battlefield yako ya kwanza. Uwanja wa mapambano wako ni akili yako. Sijui kama unanielewa hapo. Afrika haihitaji msaada zaidi. Afrika inahitaji watu wenye akili zaidi, watu wa kufikiria hiyo kitu yenye itatusaidia kesho. Isikuwe unafikiria hapa leo tu, hapana, tufikirie ya kesho. Anza sasa kuachilia hiyo uoga, anza sasa kuachililia hiyo mindset, anza sasa kuachililia hiyo urisi ya kujinga ya kusema ati mimi nimezaliwa kwa familia maskini, mimi ni lazima nikuwe maskini, ama mimi sina mtu mwenye amenipea urithi wa pesa ama wa manyumba wa magari, mimi si aje mimi nitakuwa tajiri. Hapana, sio hivyo bro. So kitu nitakuomba, share hii episode kwa mtu ambaye unaweza penda asikie hii voice, na itakuwa kitu ya muhimu sana naye maisha yake na mind yake ikibadilika, so itakuwa poa sana. So this is Bonga 254. Acha tujenge hii movement yetu ya Mawario of Africa, na itakuwa poa sana 'cause Africa haihitaji watu wenye pesa juu Africa ijengewe poa. Africa inahitaji mimi na wewe to set mind yetu poa bro. This is Bonga 254. Don't forget to subscribe, share, like.